Kubali tukatae wasanii wote Tanzania, inabidi tumheshimu sana Mondi.
Heshimiwe sana huyu jamaa.
Kaleta mastaa kibao. Nataka Kiba alete naye mastaa. Ima nimeuza madare, radio nyimbo mmezima, TV ndo hatari. Wimbo gani wa Diamond unapotosha jamii? Anawaimbia watoto na watu wazima. Huwezi kukomaa kuwaimbia watu wazima tu wakati dunia na watoto pia. Ngo nataka kupari nanyi Mozambiki na jamruke ruke madada sei oh, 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 oh.
Leo mbele ya kamera nipo na brother wangu wa kuitwa Pikko Kikongwe, way back kwenye game ya Bongo Flava miaka kama 10 na hivi.
12, 13.
12, 13 alikuwepo kitambo kwenye mziki wa Bongo Flava, ashafanya aliyoyafanya na bado yupo anaendelea kufanya. Nikasema nipite nipige naye story mbili tatu, ambaye naamini wewe pia utaenjoy kile ambacho nitakizungumza na Pikko Kikongwe. Ndugu yangu, uko njema?
Mimi niko vizuri, niko vizuri kwa kila kitu.
Kila kitu. Hebu tuonyeshe kwanza kama tuko vizuri kiafya na kila kitu.
Ne, kiafya. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Umenielewa baby, umenielewa kikongwe, umenielewa baby, yani saa zina wetu kikongwe.
Ajikongoja.
Hii sauti ina miaka mingapi nimeacha kuimba?
Mingapi?
Na miaka 12 sijaimba, lakini unadhani unasikia sauti yangu.
Miaka 12 hujaenda studio.
Ingia studio kwa kifupi.
Kuna mtu anaweza akakaa kimya kwenye mziki akawa tu na harakati zake za kimaisha, lakini still akaendelea kuwa na record, ngoma zinakuwepo studio. Wewe una miaka 12 hujaachia ngoma au hujaenda hata studio kurekodi?
Sasa nakwambia hivi, studio ndo nimeanza kuingia juzi, leo na siku ya 3 au ya 4.
Siku ya tatu baada ya miaka 12.
Ya. Baada ya miaka 12.
Kuna mtu atajiuliza hii miaka 12 ulikuwa unafanya nini sasa na wewe ni msanii?
Usanii unilazimishi mimi kwamba nidili na sanaa tu peke yake, nisifanye na vitu vingine. Kuna wakati mmoja ukiangalia unaona kidogo kupepo, unaona maslahi zaidi labda kulipo huku, au ngoja nikae pia pembeni kidogo nijaribu kujifunza na maisha mengine, manake hakuna mtu anayejua kesho. Kwa saa nyingine tunapenda kujifunza na maisha ya mtaani, ili hata kama siku nikija nikikwama kwa moja kwa moja huko mtaani hakunisumbui na kwa nishapajua nafanya mambo mengine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naishi michakato na michakato yangu na familia yangu. Naishi Kigamboni huko, kwa nje kidogo ya mji, lakini silipi kodi mzee. Umenielewa vizuri?
Kigamboni lakini hatulipi kodi, kwa maana kwamba kuna maisha ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, lakini ametufanikishia kwamba tuna sehemu ya kuishi, tuna mwenyewe na
Ya hivyo. Hivyo. Tunaishi Dar es Salaam na tulipi kodi, na kama kuna sehemu tunalipa kodi haimaanishi itakuwa milele. Ni kwa muda. Inawezekana kule sisi tunapotakiwa tukae bila kulipa kodi tumeweka watu, sisi tunafanya michakato mingine, tunajaribu kuishi karibu na mji ili tuende sawa na harakati zetu. Vitu kama hivyo.
Sawa, unapokuwepo kwenye mziki bwana, ukasikika alafu ukawa na kimya fulani hivi, kuna story nyingi ambazo zinakuwa zinatokea. Utasikia labda Pikko, utasikia bwana Pikko labda kafariki. Kuna story kwaga zinaandikwa kwenye magazeti, lakini pia kwenye YouTube watu wanasema kifo cha Pikko cha waliza wengi. Hizi story nadhani pia kwa kimya ulichokaa miaka 10 na miaka karibu 9 utakuwa umekutana nazo pia Pikko. Watu wamechukuliaje kuwa kwako kimya? Wewe ulikuwa na sababu zako za kimaisha, lakini mashabiki na watu ambao wanakuzunguka ulikuwa unakutana na changamoto gani?
Kwanza kuna hicho kitu cha kwamba kifo cha Pikko haikuishia hapo. Watu walitafuta sana Pikko yuko wapi. Mimi sikutaka sana watu wajue mimi niko wapi au nafanya nini. Waliokuwa wananiona ni wale ambao nilikuwa nafanya nao mishe zinafanana. Nasikia Pikko kawa mteja. Nadhani afya yangu inaonekana. Sijawahi hata kujaribu kutumia hicho kitu wanachosema wao. Mimi ni msanii fulani ambaye ni mshamba. Mimi natoka mikoani bwana. Siwezi kubadilishwa na mtu tu niliyemkuta hapa anibadilishe mimi nivute unga. Hajanizae. Nikasikia Pikko kawa hivyo mteja, kawa addicted wa pia wa pombe, kawa wengine kafungua msikiti Pikko kafunguliwa msikiti kawa shehe, unajua.
Umekabidhiwa msikiti na wazee.
Msikiti na wazee, nimekuwa shehe. Wengine Pikko kawa mganga wa kienyeji, labda kisa navaa kacha. Mimi kacha asili yangu, mimi Mwafrika pure. Yani mimi Mwafrika pure, hii kuvaa ni asili yangu, sio uganga. Kwa hivyo vitu vyote nimevisikia, lakini mimi nikaona mwisho siku labda niondoe ukimya kidogo.
Watu wajue nini pia naweza kufanya. Na sanaa haikunishinda mimi, nilipumzika sanaa. Sanaa haikunishinda, nilipumzika sanaa. Ni kama tu mtu anaweza kahama ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Kwa ni katika utafutaji kwenye sanaa nikaamua kutafuta pia kwa upande mwingine, ila kwa sababu ni kipaji changu, naamini Mwenyezi Mungu hakukosea kunipa kipaji cha kuimba. That's why naanza tena kuimba.
Pambano yanaendelea.
Naweza.
Unaweza.
Naweza. So unasikia? So unasikia?
Nimesikia.
Uganda nataka kupari nanyi, Kongo nataka kupari nanyi, Mozambiki na jamruke ruke, madada say oh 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 eu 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 eu. Cheza kwa nyodo, legeza mgongo, shingo begani na msela weka mkono kwa kiume. Umenielewa vizuri?
Tali.
Hiyo sauti kweli inavuta unga hii?
Ah, haivuti unga.
Eh?
Muonekano wako pia mimi nimeona nitakuwa shahidi huko sawa.
Bangi.
Haivuti.
Hii sauti inakunywa sana juisi. Hii sauti inakula sana mate ya mke wake pia, labda niseme hivyo.
Piko, miaka 9 ni mingi sana ambayo ulikuwa nje ya game. Kuna vitu vingi ambavyo viliendelea, unaweza kuwa unavifahamu na vingine huvifahamu, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yapo kwenye game. Nadhani kwenye kipindi ambacho ulikuwepo kwenye mziki ni kipindi ambacho pia social networks hazifanyi sana kazi kihivyo na nini. Sasa hivi soko linaonekana kama limehamia huku la mziki wa Bongo Flava na nini. Wewe unaonaje haya mabadiliko ya mziki, lakini pia umejipangaje kuendana nayo? Lakini tuanzie hapa alafu twende pia kwenye upande wa vijana na wadogo zako ambao wapo kwenye hii miaka ambao wewe ulisimama, wao wamekuja na wakawa wanafanya wanachokifanya.
Okay. Kwanza katika wadogo zangu ambao wanafanya muziki wanafanya vizuri leo. Sawa? Kuna watu watatu au wanne, wapo wengi wanafika 10, lakini siwezi nikawataja wote hapa kwa sababu muda pia utoshi. Naweza nikamwongelea Harmonize, naweza nikamwongelea Kiba, naweza nikamwongelea Mondi, lakini hao watu watatu niliowataja wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri leo na ndio wamekuja kulibadilisha game, isipokuwa game limebadilishwa na mtu mmoja sana kwa 90% au 100.
90% au 100 game imebadilishwa na mtu mmoja
Mtu mmoja, kwa sababu Kiba ni mkali sana kuimba, lakini nilikuwa naye tangu kitambo za nyuma. Harmonize mpya, ila kaukuta muziki wa fulani afu akaufanya zaidi, akaufanya tena, sio zaidi, akaufanya muziki ule ule.
tena.
Kubadilisha muziki ni Diamond Platnumz. Sio kwa maana sisemi kwa sababu labda ana mafanikio makubwa, hata Harmonize ana mafanikio makubwa, hata huyu Kiba ana mafanikio makubwa, ila tunaangalia ile season wakati mimi naachana na muziki napumzika, muziki wetu ulikuwa umefika wapi na nani alikuja akabadilisha generation ya muziki? Ni Diamond. Tukubali tukatae. Kama alivyokuwa Mzee Yusufu kwenye taarabu, akatoa muziki ule wa taarabu kipindi kile akaleta modern, sio? Tukubali tukatae, Diamond akabadilisha muziki kwa kiwango kikubwa, na Diamond ndio kwa kwanza kutoboa mipaka, japo kwa kule nyuma sisi walikuwa kina AY walifanya, wakaenda wakasogea, wakafanya na kina Sean Kingston nadhani kama sikosei kina Miss Trinity, lakini hapa mmenifahamu vizuri. Ila mtu kama Diamond aliweza kutoka hapa kwanza, akaweza kuitikisa East Africa, akatoboa kote huko, akapeleka bendera yetu, akatoka hapo akaenda Afrika ya Kati niseme, akapeleka bendera pia, akatoka hapo akasogea mpaka Marekani na wapi na wapi. Hao wengine wanaenda Marekani sasa hivi ni kwamba baada ya Diamond kwenda kwanza, wote wanafanya vizuri, ila lazima kuna mmoja akafanya vizuri zaidi, kwa sababu hata darasani mpo wanafunzi 100, kuna namba 1, namba 2, namba 3, na maana namba 1 akafanya vizuri zaidi, si ndio?
Kwenye darasa lako la mziki wa Bongo Flava wewe unaweza kusema kwamba namba 1 ni
Diamond. Yeah, kwa sababu hakuna mtihani tulikuwa tunatumiza kichwa kama kufanya kazi na Rick Ross. Kuna mtihani ulikuwa mgumu kama kufanya kazi na P Square afu wafuate kwao.
Uliumiza kichwa kupata majibu.
Ya tukupata majibu kuwapata wote kama walivyokuwa. Akili nyingi ilitumika. Akili nyingi sana ilitumika kuhakikisha anaupeleka muziki wetu mbali. Kwa lazima tu nimpe sifa zake. Tunamuona leo Rayvanny, mimi nikisikiza muziki wa Rayvanny naburudika, nafurahi, naona nakuwa mshabiki pia wa Rayvanny, lakini ni mshabiki kwanza wa Mondi kabla sijamsikia Rayvanny. Ni mshabiki kwanza wa Mondi kabla sijamsikia Harmonize. Ni mshabiki wa Mondi kabla sijamsikia Mbosso.
Kiba, Harmonize, mimi nakuwa ni mshabiki wao, lakini pia kuna sifa ambazo siwezi kuwapa ninazoweza kumpa Mondi. Yes.